We are setting up the exam for 2027.
Gari ingine gani? Wajinga, washenzi sana.
Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu.
Naam, siku zote wanasema ukiona vyaelea basi jua vimeundwa. Upo nami mwenzako Jamal Bajwa kwa jukwaa la mahojiano moja kwa moja, tung'oe nanga.
Yeah! Mimi si kama Atwoli. Ati anaongea na kuja kusema ati tulikuwa tunasema hii na Mungu anasema hii. Ati zoea hiyo sauti. Mshenzi sana wewe.
Aha, anaitwa Mheshimiwa Nuru Okanga. Sasa wewe Nuru Okanga unatusi Atwoli na ujue Atwoli ndo msingi wa matusi ama nini Atwoli?
Wajinga, washenzi sana.
Ah, mimi nilikuwa nauliza tu bwana. Sasa wewe ukisema wajinga washenzi tu, pia mimi niko ama nini? Wachanga ujinga bwana. Waluya waongeangi hivyo, Waluya ni kuelewana. Sawa sawa.
Mwambie mshenzi sana.
Bas, hapo sasa ndio muongea kama mtu mwana wefwe. Lakini uache ujinga ya kushemashema na kuongea vitu vituko vituko tu. Ongea kama mwanaume, si kuongea na sauti ambaye hata hatujui kama ilienda shule ama hapana. We Ruto, kazi yako ni kuchunga Kenya, lakini naona uchumi imekushinda. 2027 utatoboa kweli? Hebu niambie tu ukweli bwana.
We are setting up the exam for 2027.
Mako, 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 mako. Haki ya Mungu mtanivunja mbavu. Ati Ruto unaseti mtihani ya 2027. Wewe sasa. Na ile vitu yote ulifanya huku nyuma, kama tu ya 2022 mpaka 26 ndio hiyo imekulemea. Uko sure 27 utaweza? Ama Ruto, Raila ako wapi? Hebu nikumbushe wimbo ulikuwa unaniimbia nikiwa high school. Mimi Bajwa mambo ya Ruto imenishinda sasa. Hebu imba hiyo wimbo twende mbele bwana.
Ati wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame.
Ah, baba, kufika hapo sasa umenielewesha vizuri kabisa. Ati na werevu hawana? Hey. Hey. Wacha tu, sisemi kitu. Hebu endelea tuone. Nasikia uko na wimbo ingine tamu sana hata kuliko hiyo yenye umeimba.
Teke sitarudi nyuma, nipigwe teke. Nipigwe pingo.
Sitarudi nyuma.
Nipigwe pingo.
Haya, haya, haya. Stori ikiwa ndefu sana. Wanasema kuwa ukitaka kujua miwa imeisha ndani lada, tafuta Mluya. Najua sometime Mluya anaonanga tu yenyewe mtu ametafuna miwa ametupa hapo chini. Unaona na yeye kierere yake kubwa kubwa, anaenda anatafuna, anaenda anachukua ile mkomba ama ile mahanya, anatafuna vizuri kabisa. Hapo sasa ndio utamu itakuwa imeisha kwa hiyo miwa kabisa. Do you see it? Kufika hapo wanasema kuwa ukiwa na story mingi sana, si unajua itakuwa unahatarisha mashabiki. The way pia wana lose control, si ndio? Hebu Atwoli ongea kitu ya mwisho ukiendanga, kwa sababu hata mimi nimemalizia hapo. Si tuonane watu wangu.
Si mmekuja kwa wengi sana, nyinyi ni wengi, na msimame namna hivyo. Na
Oh, ngoja, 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 ngoja kwanza. Usibanduke hapo ulipo. Ilikuwa nimesahau. Mimi ni kijana yenu mmoja tu. Kwa majina naitwa Bajwa. Sawa, Atwoli endelea, ilikuwa na attract to attention of listeners. Just continue. Bye bye my good people.
Sasa sikia, tulipotoka Jumapili, na nyinyi mimi nataka msikie hii maneno, msichukue ni maneno ya mchezo, na ndio itafanya muamuke, kila mmoja wenu ahakikisha amepiga kura hii.